Na hafla ya utamaduni wa jamii ya Maa imeingia siku yake ya pili katika eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu. Rais William Ruto akitarajiwa kuongoza hafla hizo punde tu baada ya kuzuru hifadhi ya ndovu waliotelekezwa. Hafla hii imeandaliwa kwa lengo la kuimarisha utalii katika kaunti zinazoungwa na jamii ya Maa, huku serikali ikiwa imeweka mikakati ya kuongeza idadi ya watalii wanaozuru taifa la Kenya, huku mikakati pia ikiwekwa kutambua kivutio ama vivutio vipya. Mwanahabari wetu Suleiman Nieri yupo katika eneo la Archers Post akiendelea kufuatilia taarifa hiyo, na sasa tuungane naye mubashara tupate taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo. Suleiman, mambo yapoje leo? Nyama zilikuwa zinachinjwa jana, sijui kama ulipata fursa ya kuonja nyama hizo na kutubakishia sisi tuliopo studioni.
Bila shaka minofu ilikuwa tele hapa hadi ya hapo jana, lakini pia hatuja kusaza pia wewe, tutakuletea angalau mnofu wa ng'ombe uweze kuangalau kutamalaki na wewe uweze kupata. Lakini leo hii hatupo kwenye minofu, tupo katika maonesho ya bidhaa mbalimbali na mashirika mbalimbali ambayo yanafungamana na tamaduni na vile vile ambao wanafungamana na masuala ya utalii. Nitakuwa nikizunguka hapa ndani kuweza kufahamu kila vilivyo hapa ndani, kuweza kujua. Naona wengine wana pembe za ndovu zinatumika kufanyia nini, wengine wako hapa wako na shanga, wengine wako na vibuyu ambavyo vimewekwa vitu mbalimbali. So tutakuwa tukizunguka hapa kuweza kujua hivi vitu vyote vinafanya shughuli gani. Pia vile vile kando na haya, kunayo mashirika ya serikali ambayo yako hapa ambayo yanahusika na katika kudumisha ama kuboresha utalii. Nikizungumzia Tourism Fund, nataka kuzungumza nao viongozi hawa ambao ni waeka hazina ama ni baadhi ya wale wapo katika shirika hilo. Karibuni sana. Hafla hii inaandaliwa hapa katika kaunti ya Samburu, ni hafla ya pili. Ina umuhimu gani na nyinyi kama Tourism Fund mnafanya nini kuweza kusaidia utalii kukua hususan katika kama kaunti hii ya Samburu?
Asante sana. Kwa majina naitwa Silas Tochim na mimi ni trustee ama director katika Tourism Fund. Na ile umeuliza, tunashukuru kwanza kwa kututembelea na tuko hapa kushiriki katika hiki hafla ama ni ceremony ama festival ya Wamaasai. Na sherehe kama hii ni mzuri kwa sababu inatukumbusha utamaduni wetu, inatukumbusha our culture kama Waafrika. Na ya pili, inatupatia exposure ya Kenya, inapatia dunia kwamba kuna Kenya, kuna Wamaasai, especially Wamaasai, unajua wamekuwa brand ya Kenya. So sisi kama Tourism Fund, our kazi yetu kubwa ni kusupport tourism activities. So tumekuja hapa kusupport this activity. Tumeweka pesa ili tushiriki nao kwa sababu ni part of tourism promotion. So hii ni kazi, one of the work ya Tourism Fund, na tunafurahi sana kushiriki katika hii sherehe ya Wamaasai kwa sababu inatupatia jina na inaambia dunia kwamba kuna Wamaasai na wako na sherehe. Ya tatu, kabla sijampatia trustee wenzangu hapa, ni kwamba inafundisha watoto wetu kuhusu utamaduni wetu. Unajua tunaishi katika rapidly changing world ya teknolojia, na watoto wetu inastahili wakumbushwe kwamba kuna utamaduni na kuna culture ama sherehe kama hizi. Kwa hivyo hapa tuko na trustee anaitwa Dorcas na huyu ni trustee Patrick Ngere.
Naam.
We are together in the tourism fund. Waje waongee pia.
Kwa dakika moja moja tu Patrick, hafla hii ina umuhimu gani kwako?
Yeah. Na naweza kusema ya kwamba hii ni mojawapo ya matunda ambayo tunajivunia ya devolution, kwa sababu ukiangalia kusanyiko kubwa kama hili ambalo tunashuhudia siku ya leo imewezeshwa kupitia matunda ya ugatuzi, devolution. Ukiangalia hapa kuna watu wametoka upande wa Kajiado, kuna watu wametoka upande wa Narok, Samburu na hata kuna wengine wanatoka Tanzania. So ni njia ya kuleta watu pamoja, na hiyo ni njia moja tunaweza fanya watu wawe pamoja, kwa sababu imekuwa himizo la viongozi wetu waunganishe watu. So hii ni njia moja ya kuunganisha watu pamoja. Yeah.
Shukrani sana Patrick.
Asante.
Nawe kwa dakika sekunde chache tu, unajihisi vipi kuwa hapa? Umependeza.
Jina langu ni Dorcas Mbalanya. Mimi pia ni mdhamini wa hii Tourism Fund. Kwa vile wenzangu wamesema, mimi ningesema kazi yetu kama Tourism Fund ni kuokota levy, na hiyo levy kushaokota ni ya kusupport activities kama hizi.
Asante sana. Huyo ni Dorcas akizungumzia zile hela ambazo wao hukusanya kutoka mashirika mbalimbali. Nataka tuingie hapa katika County Assembly ya Samburu pia tuweze kusikia ni kipi ambacho kinafanyika hapa kwa sasa hivi. Tayari tunaona wanatayarisha shuka shuka kadhaa, biashara pia nyingine zikiendelea. Eve yuko hapa pia, ni mmoja ya wauzaji wa shanga mbalimbali kutoka kaunti hii ya Samburu. Leo unatuuzia nini Eve?
Tunauzia belts, kuna asali na kuna shanga za kichwa hizi zenyewe, belts, nguo.
Hebu tuelezee ulichovaa wewe mwenyewe, yani tu kutoka kwenye kichwa hadi kwenye kiuno chako. Ni zina umuhimu gani? Kwa nini zinavaliwa? Kuna zenye ambazo ni muhimu kwa sherehe kama hizi za leo?
Yeah, kama venye sasa nimejivaa inaonyesha mimi ni bibia mwenyewe, mimi nimeshaolewa.
La.
Yeah, ikiwa ni kuna nguo ambayo kama sasa kitu kama hii nikiwa nimejivalia inaonyesha mimi nimeolewa. Kuna nguo ambayo unavaa mtu mwenye ameolewa na kuna nguo yenye unavaa mwenye hajaolewa, na shanga pia kuna specific ambayo mtu anaweza vaa. Yeah, sasa kama hii nimevaa kama siangiki, na mimi kama mimi mwenyewe ninaitwa kama siangiki kwa sababu ni mama ambayo ni wa middle age. Pia venye nimejivaa kumaanisha tu pia mimi ni mama mwenye nimeheshimika. Yeah.
Kuna umuhimu gani wa kuvaa hii shuka? Hii shuka ambayo umejifunika.
Shuka hii ni ya heshima. Hii ni ya heshima. Nguo imekatika, so unafaa kujifunika kidogo kama mama mwenye kwa heshima.
Kuna mtu amesema kwamba hamruhusiwi kuonesha upande wenu wa nyuma wanawake kama jamii ya Wamasai hamruhusiwi kuonesha mgongo, ndio?
Yeah.
Kwa nini hasa?
Heshima tu. Yeah.
Asante sana. Huyo ni Eve ambaye ni mmoja ya waoneshaji hapa. Tuzungumze naye katika mengine baadhi ya maonesho ambayo yako hapa kuweza kusikia pia wanasemaje. Si vifaa tu, ziko pia dawa za asili kutoka katika eneo hili. Habari zenu, mko salama? Iko moringa.
Iko moringa.
Moringa iko.
Moringa kazi yake ni nini kwa nyinyi?
Moringa inatibu zaidi ya magonjwa 300 na kulingana na dawa zetu tumeitengeneza kwa njia ya kipekee. Tunakausha, tunasiaga, then tuna repackage, then tunatengeneza iwe za kutumika kwa njia ya urahisi.
Na yale majani ya papaya,
Tuko nayo pia bado tumetengeneza, wanaita World Prominent Hub, ambaye paipai ni mzuri sana especially kwa digestion, kwa strength the blood among others.
ujipawa upo? Manake kila mtu Nairobi saizi anaulizia ujipawa. Nyinyi pia mnauza ujipawa?
Sisi ni Wasamburu, hatuko Nairobi kule. Sisi hatujaanza mambo ya ujipawa. Kazi yetu tu ni mitishamba ambaye tunatumia in our indigenous. Ile kitu yenye tumeongezea ni hizi dawa za kipekee kama kina avocado ambaye bado wanaita the world prominent herbs.
Avocado inatumika kufanya nini? Manake wengi tu wanakula parachichi kwenye kidheri.
Parachichi ni dawa nzuri sana especially kwa wale watu ambaye wako na shida ya arthritis. This is the best for arthritis.
Ipi hiyo?
Avocado.
Sehemu gani ya avocado? Je, ni mbegu?
Mbegu ya avocado.
Je, ni avocado? Ni majani? Ni mzizi?
Majani bado yanatumika kama dawa. Na mbegu yenyewe ya avocado ambaye tumeitengeneza, tumeikausha, ndio bado tunatumia kutibu aina zote za magonjwa.
Sawa, naona hicho kibuyu. Hicho kibuyu umeweka nini ndani yake?
Hiyo kibuyu, hiki kibuyu sisi tunaita Elkitumbe. Sisi tunatoka jamii ndogo ya ambaye inaitwa El Martin Community. Tunatoka ubande ya Longewan, Suguta Marmar. Sasa sisi ni jamii ndogo kwa Wasamburu. So hii ni kibuyu ambaye tunaita Elkitumbe. Sisi tunatengeneza naye ile kinywaji ya wazee, pombe ya wazee ya tradition. Yes, tradition.
Naweza onja?
Naweza onja, lakini wakati unapakua huwezi weka kwa hapa, unawekea hapa. Ndio sasa wazee wakija wanaweza keti pamoja waburudike.
Sawa sawa.
Asante.
Asante sana. Ni bidhaa hizi za asili, pombe ya asili ambayo pia inatengenezwa hapa. Nataka niingie katika duka lingine niweze kukuonesha ambavyo vinaendelea. Kunazo kazi nyingi tu kutoka katika eneo hili. Mimi naona rungu. Sijui rungu ina umuhimu gani kwa mzee wa jamii ya Kisamburu ama Kimaa. Mwenye hapa ni nani? Habari zenu? Hii rungu kwa mzee wa jamii ya Maa ni gani?
Ni mtu ambaye analinda boma, alafu anastahili kubeba hiyo rungu kwa sababu hiyo rungu ni kama leadership ya hiyo boma. Sasa lazima abebe hiyo rungu.
Kitu gani kingine ambacho mwanamume kando na rungu anastahili awe amebeba ndo tujue kwamba kakamilika huyu, yuko sawa kabisa?
Kuna ile vimbo ambayo iko pale anastahili kubeba, ndio hata akienda mamkutano lazima awe na hiyo bokora. Sasa ndio inaonyesha kuwa kumbe, sasa ndio ionyesha ya kwamba yeye ndio mwenye boma.
Hivi ulivyovaa umevaa tayari mtu keshachukuliwa ama bado?
Shukuliwa, mimi nimeshashukuliwa, mimi ni bibi wa
Manake nimeambiwa kunazo zile mtu anavaa kama keshachukuliwa.
unaweza vaa kuna
Hebu tuoneshe yule ambaye hajachukuliwa anavaa gani, ndio nikiona hapa nje nijue kama anapata Msamburu.
aji kama sasa hivi
Na bila shaka ni tupo katika baadhi ya duka hapa ambapo tunaoneshwa baadhi ya bidhaa zile ambazo Aha.
ndio anavaa kama hivi, anavaa hivi kimoja, yes,
Rangi moja yani. Kwa maana gani?
ndio aonekane ya kwamba bado yeye ni msichana.
Sawa. Kwa hivyo ukiona msichana wa Kisamburu amevaa shanga rangi moja nyekundu, jua kwamba huyo bado yupo, kwamba bado kuna nafasi ya yeye kuweza kumfikia na kuweza kwamba kwenda kupeleka ng'ombe katika eneo hilo. Bado ni bidhaa hizo kwa hizo ambazo zipo katika baadhi ya maduka katika eneo hili la. Pia tunaona baadhi ya shughuli zikiendelea ikiwemo usajili wa wale ambao wanataka kusajiliwa katika bima mpya ya afya ya kijamii pia inaendelea hapa. Ni baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea katika eneo hili. Vile vile afya inapimwa hapa kuhakikishwa kwamba wale ambao wako hapa wanajua afya zao, wanajua kufahamu yale ambayo yapo. USAID Nawiri ni moja ya mashirika yanayofanya kazi kubwa katika eneo hili la Samburu. Mimi najua USAID Nawiri mnashughulika pakubwa katika kaunti ya Samburu, si katika uchimbaji wa maji, kuhakikisha kwamba wanapata afya njema. Shughuli kama hii inapofanyika hapa inamaanisha gani, ina maana gani kwa ninyi USAID Nawiri?
USAID Nawiri inashirikiana na county government na national government kuhakikisha communities ya Samburu wanaweza kuvumilia ama kukuwa na uwezo ya
Tueleze kwa Kiingereza.
yeah, they can thrive despite shocks of drought and climate change, and their children and women are nourished for the future economic gain. And hata hivyo, Nawiri inashughulika mambo ya and health, ku make sure watoto, wakina mama na jamii wote wanapata huduma mashinani, huduma ile ya hali ya juu. Pia wanahakikisha mambo ya climate resilience ambao tuna rehabilitate water and soil conservation and communities wanafunzwa namna ya kuhifadhi mazingira yao, na pia tunahakikisha vijana, boys, girls na women and men as well wako included kwa economy, wakuwe watu ambao wako na income ama production ile inaweza saidia manyumba zao kuendelea mbele.
Tuzungumzie hizi nyasi zina umuhimu gani na mmezitengeza kwa sababu gani labda, na kwa nini muwashawishi wakazi wa Samburu kupanda hizi nyasi?
Hii nyasi unayoona ni jamii ya Samburu wamehakikisha wako na nyasi ya kutosha. Tumefunza hawa maarifa ya kuhakikisha wanaweza tumia maji wakati kuna maji na waitengeneze ardhi namna inaweza hifadhi maji, ndio ikue inakuza hiyo nyasi, ndio wakati ya ukame na kiangazi hawana shida. Wanyama bado wako na nyasi na watoto wako na maziwa, ndio tuhakikishe kuna utapiamlo hakuna tena.
Hata kama kuna drought. So hii nyasi pia tumefanya acreage more than 43,000 hectares under hii nyasi, ndio si peke yake wakati ya kiangazi, pia ni kama income, ni kama wanaweza uza kwa wale majirani wale hawana, wa vijana wapate mapato ya kujiendeleza kimaisha, kulipa fees, kupeana maisha ingine, kila hiyo yote. So
Asante sana. Nimeshukuru sana. Hayo ni maelezo mazuri kutoka hapa US Nawiri. Nataka nikutoe nje kwa sababu sasa hivi kuna mengi ambayo yanafanyika pia pale nje, ikiwa ni kujiandaa kuweza kumsubiri Rais William Ruto kuweza kufika katika eneo hili, ambapo unavyoona hapa nje ni njia hii atakuwa anaitumia kuingia kutoka katika sehemu hii ambapo atakuwa anaingia. Kule unavyoona kwenye jukwaa kuu ni tayari nyimbo kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiendelea kuhakikisha kwamba wageni ambao watakuwa wanaingia hapa watakuwa wanawasili na kuingia kuweza kushuhudia yale ambayo yatakuwa yanafanyika. Unaona tayari wameweza kuweka foleni hapa wakiwa wana rindima densi mbalimbali hizi densi za jamii ya Maa, ikiwa ni utayari kujitayarisha, wakiwa wanaonesha weledi wao katika kuchezesha zile shingo zao. Hapa utamaduni utakuwa unashika kasi. Kiongozi wa taifa atakuwa anafika hapa kuongoza hafla hizi akiwa ameandamana na magavana mbalimbali ambao ni magavana wa kaunti ya Kajiado, Ole Ntutu, kaunti ya Kajiado kumradhi, ambaye ni Ole Lenku, vile vile wa Narok Ole Ntutu na Lati Lelelit ambaye ndiye gavana wa kaunti hii ya Samburu. Kadri unavyoona hawa watakuwa ni viongozi watakuwa wanakuja hapa kuweza kuhudhuria hafla hizo. Sisi tuko hapa ange mubashara kabisa kuweza kukupasha yale yanayojiri, kuhakikisha kwamba hafla hii ya Maa unaipata kila kinavyojiri, kila kitakachozungumzwa, kila tamaduni itakayokuwa inafanyika hapa, wote ambao watakuwa wanatumbuiza, wote wale ambao watakuwa wanapewa zawadi mbalimbali, tutakuwa tunakufahamisha. Basi usiende mbali hadi kadri unavyoona nilivyokuambia jana, kama una uwezo wa kutingisha shingo, karibu huku Archers Post nawe uweze kuungana na akina mama hawa.
Manieri, na kila laheri kwenye azma yako ya kupata jiko kutoka jamii ya Maa, nikiwa nimeona na azma hiyo, na pia nafikiri mpiga picha wangu alikuwa anataka kujua iwapo moringa ikiwa inatibu magonjwa zaidi ya 300 inatibu pia gonjwa la umaskini. Tutakuwa tunamjuza baadaye, lakini kwa sasa tunaingia kwenye pumziko fupi. Tutakaporejea tutakuwa tunazamia zaidi taarifa nyinginezo, na kusihi usiende mbali.